Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza. Kabla ya mambo yote ni kusalimu. Pokea salamu zangu katika jina tukufu la Kristo Yesu. Lakini pia nimepata nafasi nzuri ya kuleta somo ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Ni jambo njema kujifunza neno la Mungu. Lakini pia Biblia, neno la Mungu, inatuhimiza kufanya hivyo. Pamoja na hayo pia naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeipata, angalau kwa sekunde 5 ama 10, ili tuweze kuendelea na somo. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa nafasi hii. Neema yako na nguvu zako zitawale mahali hapa na mahali ambako mpendwa huyu anaendelea kusikiliza somo hili. Baba, umjaze nguvu, umjaze hekima na busara. Neno lako Yesu liweze kututawala na kutuongoza. Tunaomba Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu wakati huu, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Mpendwa, usitoke pale, sikiliza hadi mwisho. Somo hili huenda likawa baraka kwako. Somo hili linasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Naomba tujifunze somo hili pamoja. Naamini kwamba ukiendelea kufuatilia somo hili kwa ukaribu na kwa umakini, kuna kile Mungu atazungumza na wewe, kwa sababu neno la Bwana haliji bure, lina shabaha na makusudi yake. Hivyo tu. Jambo ambalo tunataka tuone katika somo hili la thawabu ya unyenyekevu. Kwanza, somo hili tunalipata kwenye kitabu cha Methali sura ya 22 na mstari ule wa 4, ambao neno linasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Narudia, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Tunaona mambo mengi katika andiko hili, lakini tutajifunza kwa kina kadri vile mwalimu wetu atakavyotuongoza. Kitabu hiki cha Methali, andiko hili mwandishi ni Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alipata neema sana, alipendelewa na Mungu kuwa mfalme ambaye alipewa hekima ya ajabu. Alipewa hekima hiyo na Mungu kuliko wafalme wote ambao waliwahi kupita nyuma yake na mbele yake, kabla ya yeye kuwa mfalme na baada ya yeye kuwa mfalme. Hajawahi patikana mfalme mwenye hekima kama ya mzee Sulemani. Na huyu mzee Sulemani hakuona hekima hiyo abaki nayo peke yake, akaiweka kwenye maandishi. Mpaka leo hiyo hekima ya Sulemani imeponya maisha ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo hekima ya Mfalme Sulemani imekuwa dawa kwa maisha ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, unaweza kuona vile tunasoma andiko hili linataja habari ya unyenyekevu, alafu linataja kumcha Bwana. Hapa kuna unyenyekevu, lakini kuna kumcha Bwana. Mambo mawili hayo. Lakini pia kuna utajiri, jambo la tatu, kuna heshima, lakini pia kuna uzima, jambo la nne. Bwana asifiwe sana. Unaona hayo mambo gisi yamepangwa hapo, na hivyo ndivyo ilivyo. Na ukiangalia watu wa dunia na mifumo ya dunia gisi imetengenezwa, imeundwa duniani kote, wanadamu wako mbioni sana kutafuta haya mambo matatu ambayo yametajwa hapa mwisho: kutafuta utajiri, kutafuta heshima, lakini pia kutafuta uzima, maisha. Unasikia niko busy natafuta maisha. Ujumla wa maisha maana yake uzima, uzima. Na watu wameenda mbali sana ili waweze kupata heshima, kujulikana, kupata umaarufu. Watu wamefika mbali sana kujiunga na vikundi vya ajabu ajabu. Wengine wameenda mpaka kujiunga na vikundi vinavyowafanya watoe kafara ili wapate umaarufu, apate heshima, aheshimike, ajulikane na dunia mzima. Wanajitangaza, watu wanatangaza biashara zao, watu wanatangaza kazi zao binafsi, shughuli zao, mambo mengi watu wanafanya kwa ajili ya kutafuta tu heshima ya hapa duniani. Na jambo ambalo nataka niliseme hapa ni kwamba hapa duniani kuna tawala mbili. Kuna ufalme wa nuru lakini pia kuna ufalme wa giza. Ufalme wa nuru ni ufalme wa Yesu Kristo. Lakini ufalme wa giza, mfalme wake ni Shetani. Na kila ufalme una kanuni zake, una sheria zake, una mifumo yake ya kuinua watu wake. Kila ufalme una kanuni zake, una mifumo yake, una sheria zake za kuwainua watu wake. Ndio maana unaweza kuona watu ambao wanaojiunga na ufalme wa giza, kuna masharti ambayo wanaelekezwa kufanya ili kwamba waweze kuinuka kimaisha, ili kwamba waweze kujulikana dunia mzima, ili kwamba waweze kuonekana kuwa watu maarufu. Kuna maelekezo wanafanya. Ya. Lakini pia ufalme wa nuru ambao tunasema sasa ndio ufalme wa Yesu Kristo, na wenyewe pia una sheria zake, una kanuni zake, una mifumo yake. Ili uweze kuinuliwa una mifumo yake. Sasa hapa kuna mambo matatu ambayo tumeeleza kwamba hayo mambo matatu ndio watu wako mbioni kuyatafuta: utajiri, heshima na uzima, maisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha. Sasa Mfalme Sulemani akapewa ufunuo huu na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anampatia ufunuo huu na kumwongoza aweze kuandika ili kwamba iwe fundisho kwa vizazi na vizazi na vizazi vinavyokuja na vitakavyokuja, na mpaka vizazi vyetu hivi tunakuta maandishi haya na mpaka leo yanatusaidia kuweza kujifunza Kanuni za kimungu au kanuni za Mungu za kuwainua watu wake. Amen. Sasa ni kweli huyu mfalme Sulemani alipata upendeleo sana kwa Mungu. Mungu abariki nafsi yake mahali ilipo. Alipata upendeleo sana, lakini katika upendeleo huo, ile tu kupata hekima ya kuweka maneno haya kwenye vitabu, Mungu abariki sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna hili neno unyenyekevu ambalo tunaendelea kujifunza unyenyekevu. Kuna hili neno unyenyekevu. Hivi kuna uhusiano gani wakati mfalme Sauli anasema unyenyekevu pamoja na kumcha Mungu? Ni hivyo, unyenyekevu pamoja na kumcha Mungu, unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Unyenyekevu na kumcha Bwana hapa inaonyesha kuwa unyenyekevu wa kweli, unyenyekevu wa kweli ni matokeo ya dhamiri ya mtu anayemcha Mungu. Unyenyekevu wa kweli ni matokeo ya dhamiri ya unyenyekevu wa kweli ni matokeo ya dhamiri ya mtu anayemcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo tu. Na liko jambo hili ambalo nataka niliseme kwa wale wanaotembea tembea katika njia, kwa wale ambao wanaotembea katika njia ya kumcha Bwana, kwa wale ambao wanatembea katika njia ya kumcha Bwana. Kwa hivyo kuna thawabu kuu tatu ambazo mfumo wa ulimwengu wa kiroho katika ufalme wa nuru. Haleluya. Kuna mfumo ambao unatengenezwa katika ulimwengu wa kiroho kwenye ufalme wa nuru umeahidi kuwapa thawabu watu ambao ni wanyenyekevu wanaomcha Mungu. Neno la Bwana limewaahidi mambo matatu. Jambo la kwanza, utajiri. Jambo la pili, heshima, na jambo la tatu, uzima. Kama tulivyoyasoma hayo maneno matatu. Na uhusiano wa unyenyekevu na kumcha Bwana, huu uhusiano, ili tuweze kuelewa kwa kina kabisa, ni lazima kwanza tuchambue mambo kadha wa kadha. Tuchambue jambo la kwanza, tuchambue unyenyekevu wa kweli. Kwa sababu mtu kwa macho anaweza kuonekana fulani ni mnyenyekevu kabisa, lakini kumbe ukawa unyenyekevu wa kinafiki, wa unafiki, wa kutarget jambo fulani. Lakini akishalipata jambo lake, basi utagundua hali yake na tabia yake, kumbe hakuwa mnyenyekevu kama ulivyofikiria. Lakini kuna unyenyekevu wa kweli. Na unyenyekevu wa kweli, Biblia inazungumzia sana juu ya unyenyekevu huu wa kweli. Unyenyekevu wa kweli sio udhaifu, sio kujidharau. Unaona, unyenyekevu wa kweli sio aseme sababu tunatakiwa tu wanyenyekevu ndio uwe mtu ambaye umejidharau, mtu ambaye umejikataa. Unaona, hapana, sio udhaifu, bali unyenyekevu wa kweli ni hekima ya Mungu ndani ya mtu anayemtumikia Mungu. Ni hekima ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unaona, ndio vile tuko tunasema. Yeah, ndio hivyo tuko tunasema kwamba unyenyekevu.
Unyenyekevu wa kweli. Huu unyenyekevu tunaozungumza wa kweli sio ule unyenyekevu wa kujifanya mtu dhaifu, mtu duni. Bali unyenyekevu wa kweli ni kusitisha kujitegemea mwenyewe, kutegemea nguvu zako. Usiwe mtu wa kujitegemea wewe, usiwe mtu wa kutegemea nguvu zako, bali unyenyekevu wa kweli ndio huu sasa. Unyenyekevu wa kweli ni wewe kujisalimisha kikamilifu chini ya mapenzi ya Mungu, kujisalimisha kwa Mungu. Iko hivi. Unyenyekevu wa kweli ni wewe kujiweka ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu inakuwa ndio chakula chako. Neno la Mungu inakuwa ndio maisha yako. Wewe unaanza kuishi neno. Unyenyekevu wa kweli, unaishi neno. Unaona? Tunaposema kwamba unyenyekevu wa kweli ni tabia ya moyoni, na hiyo tabia inakiri ndani mwako. Ni tabia ambayo inatoka moyoni kabisa na inakiri kwamba mimi si kitu bila Mungu. Unakiri kwamba wewe si chochote bila Mungu, na kila ulicho nacho ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo haujivunii kuwa navyo vingi, haujivunii kwa sababu mwingine hana, wewe unacho. Unajivunia kwamba wewe bila Mungu si chochote, na chochote ulicho nacho ni zawadi kutoka kwa Muumba. Iko hivyo. Na jambo la pili, kumcha Bwana. Tunaposema kumcha Bwana sio kuogopa adhabu ya Mungu, kama vile mtu anavyoogopa nini, mtu anavyoogopa simba, mtu anaogopa sijui fisi, Ukikutana na simba porini unaogopa. Huko sio ndio kumcha Bwana. Sio kuogopa adhabu ya Mungu. Hapana. Bali kumcha Bwana ni kuwa na heshima iliyopitiliza. Unamheshimu Mungu. Unamwelekea Mungu. So mtu anayemcha Bwana ni mtu ambaye anachukia kile Mungu anachokichukia. Kama Mungu anachukia dhambi, na wewe unaichukia dhambi. Mungu anachukia ulevi, na wewe unachukia ulevi. Mungu anachukia uzinzi, na wewe unachukia uzinzi. Mungu anachukia uasherati, na wewe unachukia uasherati. Kile ambacho Mungu hakipendi, na wewe pia iwe vivyo hivyo na kwako. Hiyo ndiyo maana ya kumcha Bwana. Na hiyo ndiyo maana halisi ya kuona Mungu alijivunia watu wa kale waliomcha, waliomtumikia. Alijivunia wao kwa sababu walikuwa na tabia hiyo hiyo. Kile ambacho Mungu hataki ndicho na wao hakitaki. Hivyo, full stop. Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Mungu anachukia dhambi na wewe unatakiwa kuchukia dhambi. Hivyo hivyo. Na kile ambacho Mungu anakipenda na wewe pia unakipenda. Kile ambacho Mungu anakipenda na unakipenda. Unaona? Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alipenda ulimwengu hata akajitoa akaja kufa juu ya ulimwengu, ulimwengu ukombolewe. Na wewe vivyo hivyo, kwa sababu unamcha Bwana, unajitoa kufanya kazi ya Mungu. Ni upendo ule. Unajitoa, unahubiri Injili, unaenda huko na huko, unahubiri Injili. Usiseme aseme oh, watakuja tu. Mpaka uende watafute. Mungu mbona hakusubiria watu kule mbinguni watakuja tu? Hapana. Alitoka mbinguni akaja.
duniani kutafuta kilichopotea. Na hilo agizo Mungu ameachia wale wanaomtumikia duniani, mawakili eh? Yeye Mungu yuko mbinguni, lakini ana watu ambao wanamuwakilisha. Sasa wale watu ambao wanamuwakilisha wanatoa muda wao kwenda kutafuta wale ambao wamepotea. Kwa hivyo kila ambacho Mungu anakipenda, lakini na wewe pia ukipende, kwa sababu tunasema Mungu alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni watu, na watu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akaumba Adamu, akaumba Hawa kwa mfano wake Mungu, akawaumba. Unaona? So Mungu alitafuta kitu ambacho alikiumba kwa mfano wake. Kwa hivyo sababu Mungu alishafanya kazi yake na ametuachia wito huo, ameachia watumishi wake kazi hiyo, ni jukumu sasa la watumishi na wao kwenda na kutafuta wale ambao wamepotea. Sasa ndugu mpendwa, haya mambo yanaunganika namna gani? Eh? Unyenyekevu wa kweli na hili neno kumcha Bwana yanaunganika namna gani? Haya mambo tumeyaona kwenye kitabu cha Methali 12 mstari wa 4, tumeyaona huko. Sasa andiko linasema wazi kwamba unyenyekevu ni kumcha Bwana. Hili jambo unyenyekevu ni kumcha Bwana, nini maana yake? Maana yake ni kwamba wewe ambaye unasema ni Mkristo, huwezi kusema kwamba unamcha Mungu aliyekuumba ikiwa huko wewe umejaa kiburi. Unasema unamtumikia Mungu, lakini kiburi imekujaa, majivuno yamekujaa, masengenyo yamekujaa, na zaidi ya yote, unakataa kutii neno la Mungu. Kwa hivyo ile tu wewe kutii neno la Mungu inaonyesha kwamba wewe sio mnyenyekevu. Short and clear. Wewe sio mnyenyekevu. Kama unakataa kutii neno la Mungu, wewe sio mnyenyekevu. Jambo mojawapo kwanza ni kuoneshe kama wewe sio mnyenyekevu, unakataa kutii neno la Mungu. Unasema umeokoka. Yesu alisema hivi, wale ambao wameokolewa amewapa uwezo, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminilo jina lake. Lakini wale ambao wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, Yesu aliwaachia agizo moja ambalo alisema kwamba mutakula mwili wangu, mtakunywa na damu yangu, na muwe mnafanya hivyo kwa sababu muwe mnakumbuka, muwe mnanikumbuka. Sasa wewe, hebu niambie, ujiulize swali, je, wewe ni mnyenyekevu ama sio mnyenyekevu? Kwa sababu sifa mojawapo ya kuwa mnyenyekevu na kumcha Bwana ni kutii neno lake Kristo. Ikifika tu kanisani kwako nakoingia wewe, pale kwenye unaingiaka, wanatangaza meza ya Bwana, wewe unakuwa wa kwanza kutoka, unatoroka, unaenda. Unakimbiaka meza ya Bwana kwa sababu gani? Ile sababu ya wewe kukimbia kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu gani unakuwa unakataa kushiriki meza ya Bwana? Ni kwa sababu wewe unakataa kutii neno la Mungu. Kwa hivyo mwenye atii neno la Mungu anasema wazi kwamba yeye sio mnyenyekevu. Hiyo iko hivyo. Unaona? Kwa hivyo lile jambo unyenyekevu ni uthibitisho wa nje wa hofu ya Mungu iliyoko ndani ya moyo wako. Kule tu kusema ule jamaa ni mnyenyekevu, mimi niko mnyenyekevu, ule ndugu mnyenyekevu kabisa, mtiifu wa neno la Mungu, anatii kabisa neno la Mungu. Hiyo inaashiria, inamaanisha uthibitisho wa nje ambao unaonekana kabisa. Hofu ya Mungu inaonekana kwa nje, namna gani wewe unavyotii neno la Mungu. Kwa hivyo ile hofu ya Mungu iliyo ndani ya moyo wako inaonekana kwa nje, alafu watu wanashuhudia unyenyekevu ndani yako. Bwana akubariki sana, neema ya Kristo iwe nawe. Tutakuja kuendelea ili tuweze kuona kabisa mambo haya vile yako. Na la mwisho kabisa katika sehemu hii, kwa sababu hapo baadaye tutaona faida kwa Mkristo mnyenyekevu, faida anazozipata Mkristo mnyenyekevu, anapata faida gani? Wewe ni mnyenyekevu, ni faida gani Mkristo ambaye amenyenyekea anazipata? Lakini kwanza kabla tuende huko, iko hivi mpendwa. Thawabu, neno thawabu haimaanishi malipo. Mungu anaposema thawabu ya unyenyekevu haimaanishi kwamba atakulipa. Hapana. Bali thawabu haimaanishi mshahara, haimaanishi kwamba ulifanyia kazi ndio sasa utapata mshahara. Hapana, haimaanishi hivyo. Bali ili neno thawabu ambalo Biblia imetaja hapa inamaanisha sheria ya uvunaji, kile utavuna katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu unapopanda unyenyekevu ukiwa hapa duniani, unapanda mbegu ya unyenyekevu, maisha ya kutii Mungu, unaona. Kwa hivyo katika maisha ya kiroho, katika mfumo wa kiroho, kanuni ya kimungu inalazimika kutoa matokeo. Unaona mpendwa, inalazimika kutoa matokeo ya utajiri, kwa sababu ni ahadi ya neno la Mungu, matokeo ya heshima, lakini pia uzima. Sio mshahara, sio kwamba unalipwa na Mungu, aseme ulifanya kazi ya kulipa mshahara, hapana. Lakini ukipanda unyenyekevu ule wa kweli, matokeo ya ule unyenyekevu, mfumo wa kisheria katika ulimwengu wa roho unadai haki yako. Mfumo ndio huko unadai, sio wewe unadai. Mfumo ule, mfumo wa kiroho, mfumo wa kimungu ndio huko unadai haki kwa niaba yako, kwamba huyu kwa vile ni mnyenyekevu anastahili haki yake. Kwa hiyo vinakuja bila wewe kuvidai: utajiri, heshima na uzima. Sasa hapa ndipo kuko challenge. Watu wakisikia utajiri wanaona fedha, wanaona dola, wanaona Kenya shilling, wanaona mafra Kongole. Huo sio utajiri ambao Biblia unamaanisha. Siku nyingine nitakueleza ni utajiri gani, ikiwa utapenda kujua huu utajiri ambao neno la Mungu linamaanisha. Unaona? Kwa hivyo hilo swala la wewe kuwa mnyenyekevu na wewe kupata haki yako. Kwa hivyo unaona katika mfumo wa kiroho Mungu amekuwa amejifunga kisheria. Yeah. Anajifunga kisheria kwa sababu neno lake linasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini anaachia neema yake kwa wanyenyekevu. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6. Mungu anawapinga wanyenyekevu, lakini neema yake inaachiliwa kwa wanani? Wanyenyekevu. Kwa hivyo wenye kiburi, jeuri, masengenyo, tabia mbaya, chuki, fitina hawawezi kukutana na hii ahadi ya unyenyekevu katika mfumo wa utawala wa nuru, utawala wa Yesu Kristo. Hawawezi.
Otherwise watakuta kibambazi, kwa sababu mfumo umekataa. Mfumo unasema wanyenyekevu tu ndio watapokea mambo haya: utajiri, heshima na uzima. Bwana asifiwe sana. Na katika mfumo wa kiroho haya mambo haya kisheria, katika mfumo wa kiroho shetani hawezi kuzuia haya mambo kuja kwako, haiwezekani, hata apande ashuke, kwa sababu sheria ndio inafanya kazi, na sheria ya ulimwengu wa nuru ikishaachilia baraka, ikishaachilia uzima kwako, ikishaachilia heshima kwako, e Bwana, utajiri utakuja, heshima itakuja na uzima utakuja, hivyo automatically kabisa, kwa sababu ni mfumo tayari ushasetiwa, ulishawekwa kwenye line yake, na shetani hana pa kusema anaweza kugusa, hakuna. Mpendwa, Bwana akubariki. Tuendelee kujifunza somo hili kwa makini kabisa. Nitakuletea faida 7 ambazo Mkristo anazozipata ikiwa tu atabakia kuwa mnyenyekevu wa kweli. Zingatia hili, mnyenyekevu wa kweli. Zingatia hilo sana, mnyenyekevu wa kweli. Tukutane wakati mwingine. Bwana akubariki, akutie nguvu, neema ya Kristo iwe nawe. Naitwa ndugu Rashidi Elocho. Ikiwa umebarikiwa na somo hili na kuna somo lolote ambalo ungependa tujifunze, maana wote tunajifunza. Ikiwa kuna somo lolote ambalo ungependa tujifunze, niandikie tu hapo kwa comment, tutaweza kuja pamoja na tujifunze. Licha ya umbali, lakini tunajifunza pia kupitia mitandao ya kijamii. Ni njia mojawapo ya kujifunza. Kwa hivyo utakaponiandikia comment hapo, nitajua kwamba kweli tuko pamoja, alafu utanipa nguvu ya kuendelea kufundisha. Uwe niandikie tu hapo kwamba mtumishi, naomba tujifunze somo fulani, alafu hilo somo tutakuja nalo, wote tuko hapa kwa sababu ya kujifunza. Bwana akubariki na kutie nguvu, neema ya Kristo iwe nawe. Usikose kufuatilia tena somo lingine linalokuja baada ya hapa. Ubarikiwe sana.